Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa AFCON hatua ya robo fainali ambao tumetoka kushuhudia kutoka katika nchi ya Ivory Coast, basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Democratic Republic of Congo dhidi ya taifa la Guinea, ambapo tutakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba raia wa Congo Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa robo fainali ya kombe la mataifa Afrika kwa mwaka 2023. Fahamu mchezo huu timu ya taifa ya Kongo imeweza kufanikiwa kushinda magoli 3-1 na kuweza kufanikiwa kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya AFCON. Taifa la Guinea ndiyo lilokuwa la kwanza kujipatia bao katika dakika 20 kupitia kwa Mohamed Bayo mara baada ya kupiga mkwaju wa penati kutokana na penati ambayo iliweza kusababishwa na mchezaji Chancel Mbemba. Lakini dakika 27 mchezaji ambaye alisababisha penati wa DR Congo, team captain Chancel Mbemba, mchezaji ambaye anacheza Olympique de Marseille, akaweza kuisawazishia taifa lake la DR Congo. Katika kipindi cha pili msako ukaendelea kuwa ni mkali. Basi katika dakika ya 65 timu ya taifa ya DR Congo waliweza kupata mkwaju wa penati na penati ikaweza kupigwa na mchezaji Yoane Wissa, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Brentford inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini England, na mchezaji huyu Yoane Wissa akaweza kuiandikia timu ya taifa ya DR Congo bao la pili. Bao la tatu kwa upande wa taifa la DR Congo lilipatikana dakika 82 kupitia kwa Arthur Masuaku, mchezaji anayecheza Besiktas ya pale nchini Uturuki, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya taifa ya DR Congo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya taifa la Guinea. Nafahamu mchezaji Henock Inonga Baka Varane ndiye mchezaji pekee kutokea Afrika ambaye ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa hatua ya robo fainali. Na kwa upande wa dakika 90 ambazo ameweza kucheza, basi aliweza kufanya clearance moja na bila kusahau aliweza kupiga tackling moja, na ni mchezaji ambaye aligusa mipira mara 42, lakini alipiga pasi 37, pasi 28 ndizo ambazo ziliweza kufika kwa usahihi. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kuwa bora sana na ameweza kutoka na kiwango cha wastani wa 6.9 kati ya 10 katika mchezo huu ambao taifa lake limeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 na kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya AFCON. Sasa fahamu taifa la DR Congo kwa sasa watamsubiria mshindi kati ya Mali, ambapo Mali kumbukwe ndipo ambapo mchezaji Djigui Diarra, ama mwenyeji Ivory Coast katika hatua ya nusu fainali. Mchezaji Henock Inonga Baka Varane ameweza kuweka rekodi kuwa mchezaji anayecheza ligi kuu ya Tanzania kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya mataifa barani Afrika AFCON kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wana beki la kimataifa ambalo linaendelea kupeperusha vizuri bendera ya Simba katika michuano mikubwa ya AFCON. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika 100% wewe Henock Inonga Baka Varane unamkubali asilimia ngapi? Kwa sababu ni mchezaji ambaye inaonekana akipewa nafasi ya kucheza anajituma na anatumia energy nyingi kuweza kuipambania timu yake. Ndio maana hata katika klabu ya soka ya Simba tunaona anajifanya anajituma. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Bye bye.